Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika gym ya Chichi Mawe chini ya Master Steve hapa. Chichi Mawe yupo hapa kama mnavyoona. Hii gym ya lazima ukae gym maeneo ya Kinondoni hapa Mkwajuni, maskani yao kabisa hapa. Tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea na kuangalia mazoezi kiujumla na kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na harakati za mchezo wa boxing ngumi za kulipwa Tanzania. Lengo halisi na madhumuni yetu ni kuelekea pambano la tarehe 27 litakalofanyika uwanja wa Kines Shekilango kati ya Chichi Mawe kutoka hapa Kinondoni atakayecheza na Habibu Pengo kutoka kule wapi maskani Mabibo kwa kocha Ramaja, yani kazi kazi. Kusema kweli, siku hiyo vinakutana vyuma na unavyoelewa kama kawaida, vyuma vikikutana kinachopatikana nini? Cheche. Inakuwaje?
Fresh kabisa, Mungu anasaidia.
E bana, hebu tuambie maandalizi kiujumla yanaendeleaje na kadhalika kuhusiana na pambano lako ya tarehe 27 kati yako wewe na Habibu Pengo.
Kikubwa kabisa kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka leo hii niko salama, niko fiti, mazoezi nafanya vizuri kwa chini ya kocha wangu ananisimamia Master Stiba, pamoja akiwepo na mdogo wangu Doi Miyeyusho, pamoja na timu yangu nzima ya Lazima Ukae. Kwa hiyo cha msingi kwamba cha kusema kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko fiti. Kwa hiyo cha msingi cha kusema ni kwamba watu waje wengi waje kuangalia pambano hili kwa sababu mimi nimejiandaa vya kutosha, sina mengi ya kuongea. Yaani kwamba nitaonyesha show nzuri tu.
E bana, wewe ni bondia mkongwe sana, wa kitambo sana, sio jana ujuzi. Umeshaona man. Hebu tuambie nini hasa kinachokufanya uendelee kudhibitisha kwamba wewe bado uko fresh zaidi? Nikiangalia mabondia uliokuwa ukicheza nao kipindi kile cha nyuma kama wakina Mbwana Matumla, kina nani, wameshapotea, wametoka kabisa nje ya reli. Umeona? Lakini wewe bado uko fresh, unakaza. Alafu isitoshe unaendelea kupambana na vijana ambao ni underground, ambao wana nguvu zaidi, wanaochipukia. Hebu tuambie nini hasa kinachokufanya kupa hamasa zaidi na msukumo kuweza kuendelea kutoa sapoti na kuonyesha mchezo mzuri?
Unajua siku zote katika maisha bwana, ukiwa na watu wako ambao wenye msimamo na mambo yako yanakuwa yako sawa. Kama unakopa una watu ambao hawana msimamo, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo watu wangu niliokuwa nao ni watu wenye msimamo na watu wenye akili zao, kama na diwani wetu hapa Wilfred Nyamwija ambaye ni mtu ambaye ananipa ushauri mkubwa sana na kunipa kampani ya kutosha, anatupa support sana nyingi sana za boxing, na vile vile tuna mbunge wetu hapa Kinondoni Abbas Tarimba pia vile vile ananipa support kubwa. Kwa hiyo ndio maana siwezi kupotea kwenye ramani ya ngumi, na vile vile niko na kocha wangu mzuri sana Master Stiba ambaye ameishi sana Europe na ameshatrain mabondia wengi sana wakubwa ambaye akina Marekani. Kwa maana hiyo kwamba experience kubwa sana naipata kupitia kwa watu wakubwa walionizidi umri na kuwafuatiliza na kuwaheshimu na kuishi nao vizuri. Ndio kitu ambacho kinanisaidia mpaka leo, ndio maana nazidi kudumu na watu wote wanakuwa kunipenda, kila mtu ananipenda. Kusema kweli napendwa na kila mtu na ndio maana mpaka leo nadumu. Kama nilikuwa sipendwi na kila mtu mpaka leo nisingedumu. Ndio maana na kuna watu wananipa ushauri mzuri, ndio maana maisha na control. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, kitu gani ambacho unapenda kuishauri serikali, na wewe kama boksa mkongwe kitambo, kitu gani ambacho unapenda kuishauri serikali iweze kutoa support katika mchezo wa boxing ili mabondia wa Tanzania waweze kufika katika level nzuri kimataifa zaidi na zaidi ya hapa sasa walivyo?
Kusema ukweli bwana, nilichosema bwana kwamba yani masponsor wajitokeze kwa wingi, yani masponsors tu wajitokeze kwa wingi, watu wasamini sana mchezo ngumi kwa sababu mchezo ngumi unaleta heshima sana kubwa hapa Tanzania. Kama mtu anachukua ubingwa wa dunia, mtu analeta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania, mtu anachukua ubingwa wa East and Central Africa, unajua inamaanisha kwamba mtu anawakilisha Tanzania vizuri. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya kwamba mimi nachoomba viongozi na mawaziri wa michezo watolee macho sana mchezo wa boxing, na vile vile watupe support kubwa sana kutupatia wadhamini, kwa sababu hata sisi wenyewe maboksa kama mimi Francis Miyeyusho nipo mimi Kinondoni, lakini na mabondia wangu wakali tu wazuri, sema promotion sina. Tunachotakiwa tuwadhamini, tudhamini sana. Tunaombeni sisi mtudhamini, tutafika mbali. Boxing sasa hivi ipo juu.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na kucheza na mechi za kimataifa? Kwa sababu nikiangalia wewe ni boxer mkongwe kitambo sana, lakini kuna mbondia ambao yani wamechipukia wewe huku wewe unawaona lakini wameshacheza mechi za kimataifa hapa nyumbani, lakini wewe bado sijaona umecheza mechi ya kimataifa hapa nyumbani hata moja, na wakati wewe ni bondia mkongwe na wa muda mrefu sana, tofauti na hao wanaocheza mechi za kimataifa hapa nyumbani.
Mimi kusema ukweli bwana, unajua kizuri waga, yani kizuri waga kina wenyewe wanasema kizuri waga kinafichwa. Mimi ni boxer mzuri, najitambua na sio kama najisifia, najua ni boxing, nadhani hata mwenyewe unajua tu mimi najua boxing, lakini bahati tuseme, si unajua bahati tu tuseme bahati, lakini mimi nachoomba ma sponsor waje kwa wingi. Mimi najua boxing Na vile vile na kocha wa kimataifa hapa, yani hivyo ni support ninachotakiwa mimi nipate support. Mimi ni boxer mkali sana, alafu mimi sio mkongwe kihivyo, ni bado tusema kutokana na boxing nimeanza muda mrefu.
Vizuri sana. Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kocha, mambo vipi?
Mungu anasaidia. Thank God.
Inakuwaje?
Njema tu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Bana, tunaelekea katika pambano ya tarehe 27, au sio? Naona kwamba mambo ndo kama hivyo, au sio?
Yep.
Yeah. Vipi kuhusiana na pambano ya tarehe 27, una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na bondia wako Felix Miyeyusho atakayecheza na Habibu Pengo?
Swali zuri. Kutokana na sisi tume training kwa ajili ya mechi na daily tulikuwa tuna training kabla ya mechi. Kwa hiyo sisi pambano hili kwetu sisi ni very easy kwetu sisi, yani very simple. Kwa sababu hatukujitayarisha kwa siku mbili au tatu au mwezi. Tangia tulivyoanza kuingia kuanzia na mafuru hapa vijana, tukaja PTA, tukaja hapo Kines, hatujaacha mazoezi, hatuna Jumamosi wala Jumapili, tuna training daily. Kwa hiyo tulivyopewa habari ya pambano hili, tuli switch tu kidogo. Tuliongeza mazoezi kidogo tu. Kwa maana hiyo sisi pambano hili tuna uhakika wa kushinda 125%.
Yeah. Vipi kwa hiyo unategemea kabisa na una uhakika kabisa kwamba boxer wako atafanya mechi nzuri mbele ya Habibu Pengo?
Yeah, that
Najua kwamba Habibu Pengo anatoka kwa Ramaja.
Yeah.
Ramaja unamfahamu?
25% tutampiga.
Lazima kabisa.
Lazima akae.
Lazima akae.
Yep. Chichi kisiki cha mpingo.
Yeah. Bana, vipi kuhusiana na boxing jinsi unavyoiona inavyoenda Tanzania tangu umewasili wewe kutoka nchini Marekani, kutoka nchini Uingereza umekuja hapa nchini Tanzania? Jinsi unavyoiona boxing inavyoenda kwa sasa nyumbani Tanzania, una kipi cha kuizungumzia na jinsi unavyoiona kabla hujaondoka?
Kuna tofauti kubwa na tunaishukuru serikali kwa kuwapa fursa wadhamini na mapromota kujaribu kuendeleza ngumi, na tunashukuru kwamba mfumo wa ngumi umebadilika na vijana wanapata ajira. Tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali na tunawashukuru wadhamini na tunashukuru vyombo vya habari pia kuwahabarisha wadau vile vile kama hivyo. Na tunaomba watu pia waje kwa wingi, na tunaomba vijana pia waondoke on the street, warudi katika michezo kuepuka na mambo ya ukriminal au kuvuta au kufanya mambo mabaya. Umeona, kuja katika jamii kushirikiana, tufanye mambo mazuri katika jamii na vile vile tushirikiane kwenye michezo. Kwa hiyo tunashukuru serikali inatupa sapota, na kama hivyo kutokana na wadhamini wanatutokeza, ina maana serikali ina mkono wake na serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo tunaomba msaada zaidi.
Ya, vipi kwa sasa umerudi nyumbani kabisa Tanzania au upo kwa muda baada ya hapo utarejea nchini Uingereza?
Niko kwa muda tu kwa sasa hivi kwa sababu corona ndo inaendelea huko nakotaka kwenda, kwa hiyo bado nipo. Na ndo nipo na Chichi, na Chichi sikuanza kumfundisha sasa hivi, nilianza kumfundisha Ramadhani Miyeyusho kabla sijaondoka. Na Chichi nilikuwa niko naye. Kwa hiyo nimerudi nikamkuta Chichi, bwana vipi, mbona uko katika hali hii? Tuanzishe. Ndio hivi tuko mpaka sasa hivi tunaendelea kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.